Hodi Mtaani.
MEDMEDKO.
Another time.
Make Marvin.
Nimekuja kwako Thailand, tafadhali nipatie namba. Nimekuja kwako Thailand, tafadhali nipatie namba. Nimekuja kwako Thailand, tafadhali nipatie namba. Nimekuja kwako Thailand, tafadhali nipatie sezi namba.
Hodi Mtaani.
MEDMEDKO hapa, mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya barani Afrika. Yep. Mr. Tailor ni wimbo wa 11. Kwa sababu Mr. Tailor kwanza idea yake ni ya kitofauti pia kama kawaida. Mimi huwa natengeneza idea ambazo zipo lakini watu kwenye hizo hengo hawawezi kuziona haraka haraka. Sasa mimi huwa ndo nazichungulia zile ambazo watu wengi hawajaziona. Lakini ukiachilia mbali tu ujumbe wake utaona beat nzuri sana, production kubwa sana, video kubwa sana, Nyanda za Juu Kusini inaongoza mpaka sasa hivi kwamba ndio video bora kuliko video zingine. Kwa hiyo huu wote ni ukubwa, lakini pia ukubwa wake unatokana na gharama, investment ambayo imewekwa pale ni investment kubwa sana, na ndio maana inaweza kuwa kubwa na mambo mengine mazuri. Kwanza ni wimbo mzuri. Mimi mwenyewe moja kati ya best songs zangu ni Mr. Tailor. Mick Ma aliyetengeneza Kandege, aliyetengeneza Kandege, Kuhonga, Kazi na Bata, lakini mastering imekwenda kufanywa na C9 Kanjenje. Pale C9 Records ndio amefanya mastering ile ngoma. Kwa hiyo ni ngoma ambayo pia imepita kwa maproducer wakubwa wakubwa. Meneja wangu bwana aliwahi kusema Dogo Janja atafiti sana mle ndani, kwa sababu ile miondoko pia Dogo Janja anaiweza vizuri sana. Kwa hiyo kama itatokea fursa basi Dogo Janja anaweza akafanya vizuri sana kwenye hiyo miondoko. Mr. Tailor bwana idea bwana ilikuja nikiwa kwa fundi Cherehani mwenyewe, kwa Mr. Tailor mwenyewe. Niliona bebe kali zinaingia pale na kutoka, anachukua vipimo anaandika nini. Kwa hiyo niliona kwamba sasa mbona kama huyu dogo ni mkali amekuja hapa afu kaandika vipimo vyake vya nguo, akamchukua vipimo vya mwili kwa ajili ya kumshonea nguo. Nikaona kama ukitaka kumsurprise mtu ambaye unampenda unaweza ukaja kwa Mr. Tailor hapa au fundi Cherehani ukachukua vipimo alafu ukaenda kununua nguo na rangi anazozipenda, vipimo hadi akaona mwenyewe nimejuaje hivi vipimo. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza idea, yani kwamba wakati nawazawaza vitu vya namna hiyo ndio nikaona mbona kama unaweza kawa wimbo kabisa huu. Kwa hiyo sisi kama wasanii ndo kazi zetu hizo. Mr. Tailor kwanza imevunja rekodi kwa haraka sana, kwa haraka sana kuliko hata Kandege, kwa maana ya kupata watazamaji wengi zaidi kwa muda mfupi ukilinganisha na Kandege. Kwa hiyo hiyo pia ni rekodi ambayo imestajabisha sana na video ni kubwa sana. Kwa hiyo hayo maajabu yake ndio moja kati ambayo yamenishtua, lakini pia natarajia maajabu makubwa zaidi kutokea hapo. Yaani bado natarajia na uona ni wimbo ambao unakuja na utaleta vitu vikubwa zaidi. Kwanza ni moja kati ya wimbo ambao umepitia changamoto nyingi sana za madirector. Huu wimbo kiuhalisia ulitakiwa ushutiwe mwaka 2021 ndio itakiwa ushutiwe. Lakini kutokana na sababu za director ambazo alizitoa kwa wakati huo akaupa, maana nilikuwa nimempa kazi tatu za kushuti ikiwemo hiyo Mr. Tailor. Lakini akaifanya kuwa ya mwisho kwa sababu script ya Mr. Tailor nimeandika mimi mwanzo mwisho na story yake. Kwa hiyo nafikiri na location zake. Moja kati ya kitu ambacho nilikuja kugundua kwamba director huyu anakikimbia ni location ya baharini ambayo ilikuwa inatakiwa tusafiri kilomita nyingi sana kutoka hapa Mbeya kuelekea kwenye bahari. Kwa hiyo hiyo kitu nafikiri kwake ilikuwa naona inamzingua, akawa ananipiga chenga bila kujua kama mimi ananipiga chenga. Lakini mpaka mara ya mwisho nikamwambia kwa mwaka 2022 kwamba sasa hivi hii lazima tuishuti. Akasema sawa tunashuti. Nikampa hela yote ya kushutia. Akaanza kuzingua kwamba hawezi, kwanza story ya baharini haihusiani na Mr. Tailor na vitu kama hivyo hapo. Nikamwambia story ya Mr. Tailor ipo, lakini baharini mimi nina maana yangu kwamba huu wimbo ukiusikiliza, ukiuangalia ni wimbo wa kubenga. Huwezi ukakaa tu na story bila sehemu ya kubeng, bila sehemu ya kujiachia.
Umeona, lazima tupate kitu ambacho kitakuwa kinaongeza thamani ya video. Umeona, story ipo kawaida nzuri tu, lakini thamani yake lazima tuiongeze. La yeye akaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezi. Kwa hiyo tumeailisha zaidi ya mara tatu na huyo director mmoja. Baadaye mimi nikaona huyu bwana director naona hana mpango wa kushoot hii video, imeshamshinda. Nikaamua kumcancel, nikamwambia rudisha pesa, na yeye kwa hasira akairudisha wakati huo. Nimemwambia turudisha fedha, akarudisha wakati huo kwa njia ya simu. Ikaingia kwangu mimi hapo hapo nikampigia director mwingine ambaye ndo ameshoot hiyo Azaria. Nikampa story, nikamwambia bwana, nina video ambayo ina dharura inatakiwa ishutiwe kesho, una nafasi? Akaniambia kesho nina nafasi, kesho kutwa pia nina nafasi. Nikamwambia natakiwa ishutiwe siku mbili. Umeona hiyo hapo? Yaani tunaondoka hapa nje ya Mbeya siku mbili. Kwa hiyo kama una nafasi ya kuondoka Mbeya siku mbili niambie. Akaniambia safi, nikamtumia script ya wimbo na story. Akasema inawezekana. Kwa hiyo ndo tukaenda kushuti na Azalia kama ulivyoona pia naye alipenda idea na akasema hii idea kwa wimbo nilivyosikiliza inafiti vizuri sana. Kwa hiyo ni moja kati ya tuseme directors ambao wana sikio la kusikiliza, kumsikia mteja wake anataka nini na kumfanyia kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba video imekuwa nzuri na kubwa kwa sababu tumesema tumechanga mawazo yangu mimi na ubora wake wewe wa production vimeenda kufanya vitu kitu kikubwa.
Sina kiuno chake saizi gani? Nataka namba saizi ya kifuani. Pia yeye anapenda rangi gani? Nipe vipimo vyote juu mpaka chini. Mr. Tailor, Mr. Tailor, Mr. Tailor, Mr. Tailor. Kwake mimi sina hari, sikati tamaa, nazimia, nadondoka mzima mzima, nisije kufa nikanuka nikaoza, macho yangu mwenyewe yakani.
Hodi mtaani.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo:
0762968879.
Machata the Best.
Hodi mtaani.
Video kile ni mipango yangu. Kama nilivyosema, wimbo mzima mimi nimeuandika, nimeudirect mwenyewe. Kwa hiyo kile unachokiona kimepangwa humo ndani kimepangwa na mimi. Kazi ya director ilikuwa ni kupiga hizo picha katika viwango ambavyo navitaka mimi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake, lakini muonekano wangu, muonekano wa video vixen, video queen hao, wale madancers wote wale ni project ambayo nimeitengeneza mwenyewe na nimewatafuta na yaani kazi yake ilikuwa ni moja tu, kupiga picha. Queen hakufeli kwa sababu sehemu zote ambazo nilitaka azifanye alizifanya vile ambavyo nataka. Sasa labda tu mimi pengine mawazo yangu kama mashabiki kuna mahali mlitamani ingetokea vizuri kuliko pale, basi mimi ndio nilifeli mawazo yangu, lakini mimi katika matamanio yangu ilikuwa imeshakamilika. Vile nilivyo alivyofanya ndivyo ambavyo ilikuwa natakiwa afanye. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo aliniangusha, na ni moja kati ya ule ndio wimbo wangu wa kwanza kuonekana kwenye video. Yaani hajawahi kushoot, lakini ni modo, ni mtu mwana mitindo ambaye anafanya mitindo. Lakini kwenye upande wa video hakuwahi kushoot video yoyote. Ile ni kwa the first time anashoot video yangu. Yaani mavazi ilitakiwa lazima sisi ndio tulikuwa tunahitaji. Yaani mimi ukiangalia script yangu hata kabla hajapatikana yeye nilizomtumia director zilikuwa tumeitengeneza muonekano wa video vixen. Kwa hiyo ilikuwa lazima niende dukani nikanunue mavazi yanayofanana na mtu wa namna hiyo. Kwa sababu video vixen ambao walijitokeza zaidi ya wawili, lakini nikasema huyu hawezi. Alijitokeza mmoja alikuwa mzuri tu lakini alikuwa ni mfupi. Akajitokeza mwingine akawa mnene, nikasema hapa hawa wote hawezekani, lazima apatikane mtu mwenye muonekano huu. Kwa hiyo nilikuwa kuna picha kabisa naonesha kabisa kwamba awe na muonekano huu, ndipo nikapewa huyo. Nilivyomuona nikasema yes, huyu mkuu mwenyewe. Nikakaa naye chini nikamwelekeza nguo zinazotakiwa kuvaa hizi hapa, zina muonekano huu hapa, naye akasema hizo anaweza kuzivaa, hazina masharti kwake ilikuwa hazina shida yoyote.
Ni msifu tu kwamba ana kipaji. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo tulionyesha ni ule usumbufu wa kutisha. Usumbufu unakuwa ni wa kawaida ambao mnaweza mkasema cut, tunaanza upya na vitu kama hivyo hapo. Ni wa kawaida sana. Lakini ni mzoefu wa kamera kwa sababu kwenye modeling kuna kamera nyingi sana zinapita pale. Na yeye anafanya zile photoshoot zake, umeona. Sasa photoshoot zake maana anacheza na kamera. Kwa hiyo ni mzoefu na kamera. Hakuna kitu ambacho kiliweza kumsumbua kiwango ambacho kusema kwamba tunakata tamaa, hakuna. Shot nyingi zilikuwa zinaenda, tunasema ile alikuwa anazipiga moja kwa moja, chache sana za kurudia. Kwa kifupi ile video ina gharama kubwa, ina gharama kubwa. Na yeye moja kati ya kitu ambacho amesema siwezi kufanya video na wasanii wa Nyanda za Juu Kusini kwa sababu hawawezi kupayment gharama ambazo mimi nazitaka. Ndio maana huwa si shoot. Kwa hiyo mimi nilimpa kiwango ambacho anakitaka. Sio vizuri sana kukitaja, lakini yeye moja kati ya vigezo vyake ilikuwa ni hivyo kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemchelewesha kushuti ni kwa sababu pia thamani yake ya ubora alionao na pesa ambayo anataka kumlipa baadhi ya wasanii vilikuwa viendane. Ndio maana alikuwa akasema siwezi. Nikamwambia sasa mimi the first time hapa na kulipa kile unachokitaka, na alilipwa kile anachokitaka na alifanya kazi nzuri sana. Kwa nini urudie rudie? Labda kama tu ni vile ambavyo wamefiti sana kwenye wimbo wako, lakini mimi waliocheza Kandege ni wengine, waliocheza kwenye Kuhonga ni wengine, waliocheza kwenye wimbo gani ule tunaita Wajumbe, na madensa pia ni wengine, na waliocheza kwenye hii Mr. Tailor ni wengine. Mr. Tailor wamekuwa wakike watupu, umeona eh? Na ni kundi niliwatafuta tofauti tofauti, tukawaorganize, wakafanya rehearsal, wakakaa sawa, tukaamua kushoot nao. Ni watu tofauti tofauti hao. Tuliwakusanya tofauti kutoka kwenye vikundi tofauti tofauti, afu tukaweka pamoja. Siwezi kusema uongo hapo kwa sababu madensa, bahati nzuri tuseme kwamba script ya pale ilikuwa haihitaji sare. Ilikuwa inahitaji tu muonekano ambao tulikuwa tunautaka. Kwa hiyo kwenye muonekano pale ni kwamba vaa nguo ambayo ina muonekano mzuri na ya kwako mwenyewe. Na ndio maana waliweza kuvaa nguo ambazo za kwao wenyewe. Hiyo hatukuwagharamia kwa sababu script ilikuwa haihitaji kuvaa sare ama kuvaa kitu cha tofauti. Ilikuwa ni muonekano tu wa kwako mwenyewe, personality kuwa mzuri basi.
Kipi walikifanya madensa na haukukipenda kabisa wakati mpo location?
Kama unafahamu madensa ambao umewatoa sehemu tofauti tofauti na umewatengeneza wewe ili kuanza kunani, sometimes wanakuwa bado hawajazoeana vizuri, na jambo hilo tulifanyika kwa hiyo rehearsal walifanya kama siku tatu na siku ya kukutana ikawa kama siku ya nne. Kwa hiyo baadhi walikuwa bado hawajawa unique kabisa, hawajawa unit pamoja, lakini hiyo haikutufanya sisi pia tushindwe kufanya kitu kizuri. Baadhi ya maeneo ambayo tuliona hajakaa sawa tuliambiwa warudie, warudie mpaka ikakaa sawa. Wazo lipo kwa sababu kumbuka sisi, mimi ninatarajia kuwa na rebo siku zijazo ambayo ni Watundu Entertainment, ambayo kwa sasa tuseme nina rebo ambayo kwa sasa inani manage mwenyewe peke yangu, na siku zijazo tutaongeza idadi ya kuwa manage watu ikiwemo madensa na wasanii wengine, lakini kwa sasa hiyo mipango ipo na tutakuja kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kusema kwamba namna gani vipi, hiyo ipo kabisa. Katika story ambayo tulifeli ilikuwepo, lakini tulifeli kuishuti kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Ilikuwa ni kushuti story kwanza. Yaani kulikuwa tunatakiwa tushuti story ambayo inatuonesha mimi, ile script nilikuwa nimeandika inaonyesha mimi nikiwa tu somewhere na washikaji hivi, alafu hasa hasa mtaani, alafu mtoto mkali yule anatokea zile kota, namuona yule pale. Ninachokifanya pale ilikuwa ni kuenda kuonesha sasa ile ishara kwamba nimeshamfanyia surprise tayari, alafu ndo then nakuja wimbo. Ndio unaanza wimbo wenyewe. Yaani tayari nimeshamfanyia surprise kwamba mwenyewe si ndio yule pale, ndo the first time nakutana naye, alafu nimempa zawadi kwenye mifuko hivi, alafu na yeye kule anaenda anashtuka kwamba hii zawadi ni kama nguo, anacheki hivi nguo, anakuta hii nguo alafu imemtosha, hii kiatu kimemtosha, alafu rangi anazipenda ndo zile. Hicho kipande hicho bwana tulishindwa kukishuti kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, na tukaona tuna sababu ya kuendelea kuking'ang'ania kwa wakati huo hapo. Japo kwa kinawezekana, lakini tukaona basi hakuna namna. Hicho ni moja kati ya kipande ambacho hatukuweza kukishuti hiyo story, lakini ingekuwa nzuri sana.
Changamoto ilikuwa ni baharini. Baharini kama unavyofahamu, changamoto ilikuwa kwanza ni ya bajeti kubwa sana. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa baharini. Safari ni ndefu afu ina watu wengi, mnatakiwa watu wote wale wanatakiwa wale walale, lakini pia gharama za kula, kwa sababu baharini zile tunaenda kwenye ufukwe za mahoteli, sio hakuna ufukwe ambao uko for free, ni ufukwe za mahoteli ili kuleta mandhari safi. Kwa hiyo zile fukwe unazigharamia kila kitu, umeona eh? Kwa hiyo changamoto hasa ilikuwa ni budget iliongezeka mara zaidi kuliko ile ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hiyo hiyo ndio nakumbuka, ndio moja kati ya kitu ambacho kilikuwa changamoto kubwa, lakini tunashukuru tulikava vizuri tu.
Ni muda
Au tokea tumeiachia au tokea tumefanya?
tokea tumeshuti.
Tokea tumeshuti. Video imeshutiwa muda mrefu, lakini kuiachia tumeiachia mwishoni mwa mwaka 2022. Disemba ilikuwa mwishoni kabisa mwa Disemba. Tumeshuti 2022 ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Mwezi wa 10.
Sasa.
Lakini tumeiachia mwishoni huo kwa sababu kila kitu kinaenda na target. Kitu cha kijinga. Unajua kitu cha kijinga sio kitu cha kutilia maanani. Kwa hiyo kama kilifanyika siwezi kukumbuka, lakini hata nadhani sidhani, sikumbuki wala sifikiri kama nilifanya hiyo kitu. Anyway, labda kwenye mgahawa, yeah, nikumbuka kwenye mgahawa wakati tuko kwenye mgahawa au restaurant tulikuwa tunakula. Sasa kulikuwa kuna dagaa ambao wameletwa pale, wale dagaa. Sasa dagaa wale bwana, nilikula hivi dagaa nikaona dagaa watamu sana. Nilichokifanya nikanunua wengi. Sasa sijui kama ni cha kijinga, lakini nikanunua wengi sana, lakini nilipo wakanikinai haraka. Walivyonikinai tena haraka, yani nilivyokula nikaona wachache nikanunua wengi, lakini nilivyokula wakanikinai haraka. Nilichokifanya pale nikawalazimisha watu wengine kula kwa nguvu, na ukatokea kama sintofahamu mtafauluku hivi, yani kwamba sasa mimi hela nimenunua alafu nyewe mnashindwa kula dagaa tena kwaje? Yani hicho ni moja kati ya kitu ambacho kilileta pale shida kidogo, watu wengine nikawakela na vitu kama hivyo. Ni hiyo ambayo tulifeli kuifanya kwenye mazingira ambayo ilikuwa natakiwa, na tukafeli hiyo ambayo nimesema vipande vyake vili hatukuweza kushuti kabisa. Yani hiyo story yake ya mimi niko na wana alafu namfuata mtoto mzuri naenda kumsurprise zile zawadi ambazo utaziona kwamba nilizipataje pataje, ndo story wimbo ndo nakuja. Yani kwamba ile story ilikuwa nataka kusema kwamba matokeo ya ile Mr. Tailor tayari yanaanza, alafu ndio inakuja story. Yani ya matokeo yanaanza kwamba matokeo ndio haya. Kile kipande bana kilileta shida alafu hatukufanikiwa. Kwa changamoto na hatukufanikiwa. Lakini vingine kama tulifanikiwa maana yake ilikuwa sio changamoto. Vyenyewe changamoto ni vile ambavyo umeshindwa kufanikiwa. Kuanzia audio ni audio kubwa na bora, na ni waahidi tu kwamba kama leo haijakufikia ama leo bado hujaikubali, lakini kuna wakati wimbo huu utakuja kuwa mkubwa kuliko kawaida. Yaani kuna siku, unajua kuna nyimbo ambazo zimekuja kuhiti zaidi miaka miwili nyuma, miaka mitatu nyuma, afu inakuja kuhiti leo. Yaani inakuja kuhiti ile inaitwa Weird World, eh? Sasa hiyo na yenyewe pia naifikiri huko kwamba kuna siku itakuja kufanya kitu cha namna, itakuja kuwa Weird World. Mr. Tailor pamoja na Kandege zote zinazitabilia hivyo hapo, kwa sababu yamkini promotion ambayo tumeifanya sisi hapa tumefanya kwa udogo, lakini kuna siku ambayo itakuja kuwafikia wadau wanaohusika na masuala mazima ya promotion, mtakuja kuona imerudi tena kwenye gap kubwa sana. Mipango ni kuwa na kuwa mkubwa, kwa sababu lengo la sanaa hii hapa ni kuwekeza, na ukishawekeza utakiwa upate faida, na huwezi kuwekeza ukiwa bado mdogo. Kwa hiyo unajitafuta, unakuwa mkubwa, ukishakuwa mkubwa uwekezaji wako unakuwa mkubwa, ni kupata faida kubwa itokanayo na mziki, kwa sababu uwekezaji kwenye mziki bado tunahitaji ni unahitaji gharama, fedha nyingi kama ilivyo biashara zingine. Na bahati nzuri sasa hivi biashara ambayo ni nyepesi kuifanya japo ina gharama kubwa ni biashara ya digital platform. Mitandao ya kijamii kwenye digital platform hizi unaweza kufanya biashara huko na biashara ikawa nzuri, na ndio mipango mikubwa hiyo kuhakikisha kwamba tunarecover huko kwenye soko hilo. Wow, shukrani sana SYV TV na timu yako ya Hodi Mtaani kuja kwangu. I like that mzee, nafurahi sana. Mimi sina la ziada pia.
Niwashukuru watazamaji wetu ambao wamefuatilia kwa karibu sana programu yetu, na waendelee kwamba hii ndio channel bora kabisa ya online TV Chunya. That's what's up.
Hodi Mtaani.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo:
0762968879.
Machata the Best,